Kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu. Nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa.
Amen, inshallah.
Karibu sana.
Mimi nikupongeza tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu. Kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi babu, na siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli ukimtanguliza Mungu lazima vitu vinakaa kwenye mstari mwanangu, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera, utaelewa, lakini mimi nikupongeze tu na yeah man, umeniinspire babu.
Kabisa.
DC, maneno mengi huleta fitna.
Umeniinspire.
Twende tukalione kafe.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe na ndugu yangu.
Kathiri babu.
Naomba njia basi.
Yes bwana, tayari Harmonize ameweza kufika hapa na unaona bado anaweza.
The family is here. Hapo sasa njia.
Yes, Harmonize bado yupo hapa.
Jamani hapo ndio.
Yes, Harmonize tunaona kwamba anaenda kutambulishwa, kukaribishwa katika nyumba ya Mwijaku.
Tunakata utepe hapo.
Harmonize anaweza kukata utepe. Yes, Harmonize yupo anakata utepe kama Harmonize anakata utepe. Yes, bwana Harmonize ameweza kufika nyumbani kwa Mwijaku, mgeni rasmi, na tunaona kwamba anakata utepe. Tunaona Mwijaku yupo pale yes, rasmi kama anavyosema kwamba anakata utepe. Yes,
Pamoja kuanzia tatu tunahesabu.
yes, anahesabu. Tunaona kwamba Mwijaku,
Pamoja. 3, 2, 1.
yes, Harmonize yule pale tayari shakata utepe, wanakumbatiana. Tumeona kwamba moment ya upendo na tayari wameweza ku yes bwana, hiyo ndio ilikuwa ni moment ambayo na tunaona baadhi ya memba wa Konde Gang, tumeona Sam Chapole, lakini pia Zara Boy, lakini pia tumeona Mudi Mnyama, lakini pia tumeona meneja yake, I mean kwamba hapa namzungumzia Chopa. Kwa hiyo Harmonize ameweza kufika na kauli mbiu ya Mwijaku anakuambia kwamba Harmonize ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo mgeni rasmi ameweza kufika. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa ni kuweza kuzindua nyumba ya Mwijaku, kwa sababu tulikuwa tunamsubiria Harmonize aweze kufika hapa na tumeona tayari Harmonize ameweza kufika. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni kuona Harmonize akiweza kutoka katika gari na kuweza kuingia ndani. Pengine kuna jambo ambalo Harmonize atalifanya kwa ajili ya kuweza kusupport kile ambacho amekuja kusupport. Pengine kuna walau neno la kuweza kumpa Mwijaku kwa sababu ni familia yake. Kwa hiyo leo tupo hapa kuweza kuona kwamba Harmonize ameweza kufika hapa, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba Harmonize amewekwa kama mgeni rasmi. Kwa hiyo tupo hapa live na tunakuletea update kibao. Mimi naitwa African Voice, lakini pia bado tunaendelea kukuletea taarifa kemkem hapa katika kasri la Mwijaku yenye thamani ya bilioni 1.3, na kitu ambacho yeye anakuambia kwamba ameweza kuwapa funzo machawa wote ambao walikuwa wakimdharau wakisema kwamba ni chawa ambaye hana akili, lakini mwisho siku kwamba tumeona kwamba ameweza kuwaheshimisha wale wote ambao, lakini pia ameweza kuwakata utepe, nikimaanisha amekata mdomo. Tunaona kwamba ndani ya gari yupo Ibra, lakini pia tunaona Sam meneja wake Chopa. So hapa ndipo Harmonize anakaribia kushuka. Yes, Harmonize tumeona kwamba ulinzi umezingatiwa. Harmonize yupo katika gari, tunaona kwamba taratibu anaweza kushuka. Yes, huyo hapo Harmonize yupo karibu kuweza kushuka. Tunaona kwamba Harmonize, tunaona Ibra, lakini pia Harmonize yule pale. Yes, Harmonize tunaona kwamba ameweza kufika, ana familia, anasalimiana na Mwijaku, anapunga mikono Harmonize yule pale, lakini kikubwa zaidi kwamba Harmonize anakwambia kwamba yeye ameitikia wito kwa brother wake na Ni mgeni rasmi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunafurahi kuona Harmonize ameweza kutukia wito, lakini kwamba ni mgeni rasmi kwa siku ya leo. Harmonize ameweza kuingia ndani kuweza kuangalia na kushuhudia kile ambacho kitaendelea. Kwa hiyo Harmonize ingia. Yes, Harmonize ameingia ndani. Harmonize ameingia ndani na tunaona kwamba yupo anafanya exclusive interview. Yes, Harmonize huyo hapa. Yes, Mwijaku anazungumza.
Nilimwambia kuwa utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana, na ninachokishukuru kikubwa ambacho kila kidogo nilichokuwa nakipata nakifanyia uwekezaji.
Usitoe.
Nikasema kwa kauli yako ile basi na mimi
Kwamba Harmonize aweze kumalizana na anakaribishwa katika jumba la Kathili ya Mwijaku ambalo lina thamani ya bilioni 1. Kwa hiyo hapa tunamkaribisha Harmonize.
au kisha na kundi kwa kitu gani?
Au shikilie. Shikilie, nyanyua juu. Kishikilie, kishikilie. Yes, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize ameweza kufika hapa na tunaona mabodigadi wake wameweza kufika hapa nyanya. Yes, mabodigadi yake ameweza kufika na Harmonize ameweza kufika pia. Tunaona kwamba msafara ni mkubwa, mabodigadi kama unavyoona kwamba yeye anapokuambia kwamba thamani ya gari lake ni unarudi chini, thamani ya nyumba yake ni bilioni 1.35. Huyo. Yes, tunaona meneja yake Chopa akishuka. Ongeza light ICO. Tunaona meneja yake Chopa akishuka kuweza kujumuika na Harmonize. Tunaona kwamba tayari ameweza kufika. Yes, tayari tunaona kwamba Harmonize ameweza kufika na tunaona kwamba yupo kuweza kumsapoti Mwijaku kwa sababu ameweza kumwalika kuweza kushuhudia kile ambacho Mwijaku amekifanya haswa katika tukio zima la kuweza kuzindua nyumba yake Kathili ambayo ameipa, amesema kwamba ina thamani ya bilioni 1.35. Kwa hiyo tupo hapa kuweza kukuletea kile ambacho kinaendelea.